Bwana Yesu asifiwe na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha kujifunza neno la Mungu, na bado tuko katika mwendelezo wa somo letu maalum linalohusiana na bibi harusi wa Yesu Kristo. Bibi harusi wa Yesu Kristo. Ikiwa ukupata uchambuzi wa sehemu za nyuma, leo tuko katika sehemu ya tatu, basi ni vizuri ukazipata chambuzi hizo ili sasa tunapoendelea tuweze kwenda sambamba. Kwa jina naitwa Mchungaji Dennis Julius Magembe, huduma ya Nuru ya Upendo. Kwa muhtasari, kwa yale ambayo tumejifunza katika darasa lililopita, tuliona ni namna gani mtu anaweza kuwa au anaweza kufanyika bibi harusi ambaye amestahili kuingia katika karamu ya bwana wake. Tukaona vigezo ni viwili. Kigezo cha kwanza ni kwamba lazima bibi harusi huyo awe na vazi la harusi, na kigezo cha pili ni lazima awe na taa mkononi mwake. Tumekwisha kuona ni namna gani anapaswa awe na lile vazi na ni jinsi gani mtu anaweza kuwa amestahili kuwa na hilo vazi. Hivyo kama kupata uchambuzi wake, basi ni vizuri kuupitia ili sasa tunapokwenda katika kigezo cha pili cha taa tuweze kuelewa vizuri zaidi. Leo tutaendelea mbele, tutaona sasa kigezo cha kwanza ni vazi, lakini kigezo cha pili ni lazima awe ameshika taa, tena sio taa tu, bali taa inawaka. Ndio maana tukasoma kwenye kile kitabu cha Luka sura 12 mstari ule wa 35 ambapo Bwana Yesu alisema viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini. Maana yake ni kwamba watu wanaoishi kama wanaomngojea bwana wao ni lazima wawe na vitu hivyo viwili. Nguo au kiuno kilichofungwa, na maanisha kwamba vazi, lakini pia awe na taa mkononi mwake. Sasa leo tunaendelea kujifunza hii taa ni nini na ni kwa nini iwe taa isiwe kitu kingine chochote, labda chakula au labda vitu. Hapana, kwa nini iwe ni taa? Sasa kuna mfano ambao Bwana Yesu aliutoa katika kile kitabu cha Mathayo sura ile 25. Kama una Biblia yako fungua kitabu cha Mathayo sura ile 25. Nitasoma taratibu kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 13. Kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 13. Bwana Yesu alitoa mfano huu akasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10. Hapa nachukulia mfano wa wanawali. Wanawali ni mabinti mabikira waliotwaa taa zao. Maana yake ni kwamba walikuwa na taa zao wakazichukua, wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Anasema watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Kwa hiyo walikwenda kumlaki bwana harusi. Inaelekea mazingira haya yalikuwa ni mazingira jioni, sio mazingira mchana. Lakini katikati yao 10 kuna ambao walikuwa na wapumbavu, lakini kuna ambao walikuwa wenye busara. Sasa vitu gani vilivyowafanya wao wapumbavu na wale wengine kuwa wenye busara? Tunaendelea mstari wa 3. Anasema wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Maana ni kwamba wale wapumbavu walichukua tu taa, lakini hizo taa zilikuwa zina mafuta tu ya ndani yake, kwa sababu mtu hawezi kuchukua tu taa bila mafuta. Hapana, zilikuwa zina mafuta kidogo, lakini walikuwa hawana mafuta mengine pamoja na yale yalikuwa kwenye taa, yani mafuta ziada kwenye vyombo vyao vya pembeni hawakuwa nao. Lakini mstari unasema bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao, maana yake walikuwa na madumu yao ambayo yana mafuta, lakini pamoja, anasema pamoja na taa zao, na taa ambazo zilikuwa pia zina mafuta kidogo. Umeona? Kwa maana yake ni kwamba hawa werevu waliona kwamba pengine hizi taa zetu zinaweza zikafikia wakati zimezima kutokana na mafuta yaliyoko huku. Vipi kama zikizima tutapata wapi mafuta mengine? Kwa hiyo wakachukua mafuta ziada. Kwa hiyo wakaassume au wakadhania kwamba ikitokea taa hizi zinazima basi tuweze kuziwasha ziendelee kuwaka. Lakini wale wengine walikadiria tu wakasema mafuta haya yanatosha mpaka wakati ambapo bwana harusi atakuja. Angalia jambo ambalo lilikuja kuwagharimu baadaye. Mstari wa 5 anasema hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Umeona, kumbe bwana harusi alikawia. Inaonekana bwana harusi alikawia kidogo, kwamba Walitazamia aje kwenye muda saa 2 labda usiku ambapo taa zao zingekuwa zinaendelea kuwaka, lakini kwa bahati mbaya saa 2 inapita, saa 3 inapita, saa 4 inapita, saa 5 inapita, saa 6 mpaka wakalala. Lakini ni lazima ulale taa ikiwa inawaka mpaka ikafika pengine saa 8 usiku. Umeona? Ndio hapo sasa mstari wa 6 anasema, lakini usiku wa manane, yani manane huko, saa 8 huko, pakawa na kelele. Kelele za nini? Anasema, haya bwana harusi, tokeni mwende mkafanyaje? Mkamlaki. Sasa wote wakashtuka, wakasikia makelele tokea mbali. Wamesikia kutoka labda maili 300, anakuja bwana harusi na makelele na vifijo na tarumbeta ili hawa waje kuchukuliwa waende kwenye karamu. Lakini mstari wa 7 unasema, mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Umeona, wakaanza sasa kuziweka taa zao ziwake. Lakini sasa angalia kitu kingi kilitokea kilichowatofautisha hawa. Mstari wa 8, wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa uzao mkajinunulie. Umeona, wale wengine wakaambia mharakishe mwende mkanunue mafuta. Kwa hiyo wale wakasema ni afadhali tuende kwa sababu bwana harusi bado hajafika kwa hicho kipindi kifupi, ngoja tu tukimbie dukani pale. Kwa wakaenda dukani, walipokwenda dukani wakachukua mafuta. Lakini angalia mstari wa 10 unavyosema, na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Alafu mlango ukafanyaje? Ukafungwa. Angalia mstari wa 11, halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamujui siku wala saa. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona mfano huu. Hawa walikuwa wote ni mabikira na wote walikuwa wanasema wanamsubiria bwana wao. Maana yake ni kwamba walikuwa bado hawajajitia unajisi na mambo yoyote yale. Maana yake ni kwamba katika ulimwengu wa sasa tunasema ni Wakristo wote ambao wameokoka na wote wanasema tunasubiria kwenda katika karamu ya Yesu mbinguni. Lakini sasa vinavyowatofautisha Wakristo ni mafuta. Wote wana taa mkononi na zinawaka, lakini wachache wao au watano wao au nusu yao wana mafuta ambayo ya uhakika, lakini hao wengine wana mafuta ambayo yapo tu kwenye taa. Sasa ukweli ni kwamba au uhalisia ni kwamba tunaona hapa wakaona kwamba bwana harusi wao amekawia na zile taa zinahitaji kuendelea kuwaka. Lakini alipokuja usiku wa manane, taa za wapumbavu zikaanza kufanyaje? Kufifia na kuzima. Kuonyesha nini au kufunua nini? Kwamba ulimwengu unaweza ukaona kwamba Yesu anakawia, au watu wanaweza kuona kwamba bado kipindi fulani kirefu Yesu arudi, na hiyo inafanya watu wakose kuwa na mwendelezo wa taa yao kuwaka au mafuta yao kuendelea kuifanya taa yao iwake. Sasa mafuta ni nini? Sasa tujifunze mafuta ni nini ili tujue na taa zetu zinawezaje kuwaka katika hilo. Kisoma kile kitabu cha Luka sura ile ya 4 mstari ule wa 18, utaona kuna habari pale ambayo Yesu alizungumza. Luka sura ya 4 mstari wa 18, Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Umeona, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Alafu anasema tena, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Umeona hichi kitendo cha Roho wa Mungu kuja juu ya Yesu. Yesu anakilinganisha na kutiwa mafuta. Kwa hiyo kuna uwiano au kuna kufanana kati ya Roho Mtakatifu na mafuta. Kwa popote pale unapoona mafuta ujue yanamzungumzia nani? Yanamzungumzia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukisoma pia kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa kwanza na ule wa 6, utaona inazungumzia habari ya mfalme Sauli, ambapo alipotiwa mafuta na nabii Samueli, Biblia inasema baada ya pale Roho wa Mungu alikuja juu yake kwa kasi, akageuzwa moyo kama mtu mwingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtu anayetiwa mafuta, hata wafalme walipotiwa mafuta, maana yake ni kwamba walikuwa wanamkaribisha Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu anawakilishwa na mafuta. Kwa hiyo tunaweza kuona hapo mafuta ni Roho wa Mungu, na vile vile pia ile taa inayowaka inamwakilisha pia Roho wa Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa sasa lakini tunaona hii taa ya hawa wanawali au hizi taa zao zilitegemea kuwa na mafuta ya kutosha ili kusudi kwamba ziendelee kufanyaje? Kuwaka maeneo pale, lile eneo lote liwe na mwanga. Na hapo ndipo inapokuja tofauti kati ya Mkristo na Mkristo. Maanake ni kwamba Wakristo wengi wanakosa kuwa na mafuta ya kutosha katika mioyo yao ambao watafanya waendelee kudumu katika ile hali yao ya wokovu au hali yao ya umoto mpaka kipindi ambacho Kristo anakuja au mpaka kipindi ambacho wanamaliza maisha yao wakiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo unapaswa ufahamu. Sasa maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 19 yanasema msimhuzunishe Roho. Hapana, yanasema msimzimishe Roho. Waefeso 4:30 ndio inasema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Lakini Wathesalonike ya kwanza 5:19 inasema msimzimishe Roho. Kumbe Roho anaweza akazimishwa kama vile taa unavyoizima pap, maana yake ni kwamba haiwezi kuwaka. Hivyo na Roho Mtakatifu anatazamia kwamba anapokuja juu ya mtu au ndani ya mtu asizimishwe, bali aendelee kuwaka. Na kuendelea kuwaka maana yake kwamba kuruhusu mafuta yaendelee kuwepo ndani yako wewe kama mwaminio. Vinginevyo au mafuta usipoendelea kuyaruhusu, mwisho wa siku utasababisha kwamba ile taa ikazima, na baadaye Roho Mtakatifu anakuwa kama vile kazima au kama vile amehuzunishwa, hana tena kazi ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo mwaminio anapookoka anatiwa Roho Mtakatifu, yule Roho Mtakatifu anatazamiwa kuendelea kuiwasha taa yake, endelee kuwaka ndani yake mpaka Yesu atakaporudi. Akija afu akakutwa hana mwanga, hana taa, taa yake mizima, huyo mtu hawezi kwenda katika karamu, ijapokuwa atakuwa ni mwanawale wa Mungu. Hapo ndipo panapotofautisha Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Sasa mtu anawezaje kuwa na mafuta haya ya ziada katika maisha yake? Anawezaje kuwa na mafuta yakaendelea kuwepo katika chupa yake kwa wakati wote? Mafuta ya Roho Mtakatifu ni maombi. Hilo ni jambo la kwanza. La kwanza ni maombi. Ndio maana kila mahali utakapoona Roho Mtakatifu alishuka, utaona kulitangulia kitu kinachoitwa maombi. Hata Yesu siku ile anabatizwa pale Jordan, ukisoma Luka 3:21 utaona alikuwa anaomba, ndipo Roho Mtakatifu akashuka juu yake na akapokea yale maagizo aliyofuata. Mitume na watu wengine walipokusanyika siku ya Pentekoste walikuwa wakidumu katika kusali, Matendo sura ya 2, katika maombi, ndio ikapelekea Roho Mtakatifu naye kuja katikati yao. Kuna wakati tena walikuwa wamekusanyika wakawa wanaomba mahali pale pakatikiswa, wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa maombi ni kichocheo kikubwa sana cha mwaminio kufanya yale mafuta kuendelea ndani yake. Kwa hiyo ukiwa kama Mkristo alafu sio mtu wa kudumu katika maombi, maana yake kwamba Roho Mtakatifu anazimika au unamhuzunisha. Na ukiendelea katika hali kama hiyo, ujue wewe sio Mkristo wa maombi, uzingatii maombi, ujue kabisa kwamba Roho wa Mungu atazima ndani yako, na kisha zima ndani yako, sahau siku atakapokuja bwana harusi wewe kwenda katika karamu mwana-kondoo, sahau kabisa. Inawezekana Mkristo umeokoka, maisha yako ni yale yale ya zamani, ukisikia kuna maombi kanisani, kufanya mambo kama hayo, wewe mwenyewe kuomba mwenyewe. Yesu alituambia leo lisali moja kwa siku, hatuombi, lakini unatazamia Roho Mtakatifu atende kazi ndani yako. Haiwezekani, hapo unamhuzunisha, wala hakuna chochote kitakachoumbika ndani yako. Kwa hiyo jambo la kwanza ni maombi. La pili ambalo linaweza kufanya mafuta endelee kuwepo ndani yetu ni neno, kusoma neno. Neno linakufanya wewe kuisikia sauti ya Mungu na kuielewa sauti ya Mungu, kwa sababu neno ni sauti ya Mungu iliyoandikwa. Kwa hiyo wewe ukiwa mvivu wa kusoma neno, maana yake ni kwamba unamzimisha ule roho ndani yako, na Roho Mtakatifu hawezi kusema na wewe kama una neno la Mungu. Sauti utakayosikia itakuwa sauti ya vitu vingine, sio sauti ya Mungu. Kwa hiyo sauti ya Mungu kuielewa inategemea na wewe kuelewa kwako Biblia. Kwa kujifunza neno la Mungu kila siku lazima iwe desturi ya maisha yako. Na unapojifunza maana yake ni kwamba unakuwa kiroho, unaongezeka misuli rohoni. Na unapokuwa kiroho, hata Mungu akizungumza na wewe unakuwa rahisi kumuelewa. Wewe huwezi kuzungumza na mtoto, mtoto akaelewa lugha yako, lakini yule mtoto anapokuwa mtu mzima ni rahisi kuelewa lugha ya mtu mzima. Kwa hiyo Mungu vile vile anatazamia, Roho Mtakatifu anatazamia na wewe ukue kiroho kwa kujifunza neno, kwa kujifunza neno, kwa kukubali kufundishwa, kujifunza, kukaa muda mwingi kujifunza, maisha yako yote kujifunza. Paulo mpaka anafikia uzee alikuwa anajifunza, mpaka anafikia uzee alikuwa anajifunza, anaendelea kutafuta kujifunza. Kwa hiyo vile lazima ujifunze nyakati zote na majira yote. Kwa hiyo neno na maombi ni vitu viwili msingi vya msingi sana katika wokovu wako. Na jambo la tatu ambalo litakalo kufanya wewe uendelee kufanya Roho aendelee kuwepo ndani yako au endelee kuwasha taa ni ibada, Kuwa mtu wa ibada, usipende kukaa nyumbani, usipende kukaa mahali ambapo huwezi kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Kuwa mtu wa sifa, moyo wako ujae sifa, moyo wako ujae ibada. Msifu Mungu, mwabudu Mungu, kusanyika na watakatifu, mkae, mfanye ushirika, vitu kama hivyo vinaongeza kasi yako ya ile taa au Roho Mtakatifu kuendelea kuwaka katika maisha yako, na kupenda pia kushuhudia Injili inafanya Roho Mtakatifu akutumie wewe kufanya kazi yake. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba ili kwamba uwe na mafuta, usiwe kama mwanawali mpumbavu. Kuokoka tu haitoshi, kusema nimeokoka, nimepokea Roho Mtakatifu haitoshi, lakini kuendelea kumfanya Roho Mtakatifu kuchochea au kufanya mafuta yapo ndani yako, kuzingatia maombi sana, kuzingatia kujifunza neno kila siku na kufanya ibada na pia kushuhudia. Kwa mambo kama haya yakienda na wewe pamoja na lile vazi ambalo tujifunza ni utakatifu, basi unakuwa tayari una vazi la harusi, lakini pia una taa mkononi mwako. Unakuwa mtu tayari wa kwenda katika unyakuo siku ile ambapo Yesu atarudi kuja kuwachukua watu wake. Watu wengine wanasema Yesu kakawia. Ndio, utaona kama Yesu kakawia, lakini kumbuka wewe hutaishi milele. Umeona, hutaishi milele kwamba wewe utakaa miaka 3000 hapa, hujui ni siku gani unaondoka. Lakini je, siku utakapoondoka utakuwa tayari upo katika mwendelezo, taa yako inawaka? Kama taa yako iwaki siku Yesu, siku umekufa, ujue hata unyakuo hautakuwepo. Siku kufufuliwa watu kwenda mbinguni hutakuwepo. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe hata sasa kuhakikisha taa yako inawaka, kuhakikisha una vazi la utakatifu. Penda utakatifu, penda matendo mema, hakikisha pia taa yako inawaka. Hakikisha pia unakuwa ni mtu wa maombi, mtu wa neno kila siku, mtu wa ibada. Unakuwa kama vile mtu anayemsubiria Yesu Kristo. Usiwe tu Mkristo umeokoka unaendelea kuishi maisha ya dhambi au maisha huko duniani. Huo sio wokovu ambao Bwana amekusudia wewe uende katika karamu ya Mwana-Kondoo. Kwa hiyo kwa kuhitimisha ni kwamba mambo hayo Mungu ametuandalia huko mbinguni. Na katika darasa linalofuata tutaona sasa hiyo karamu itakuwaje na itakuwa kwa kipindi gani na ni mambo gani ambayo tutaenda kukutana nayo huko mbinguni. Jiandae na darasa linalofuata. Naamini kuna kitu umejifunza. Basi Mungu akubariki sana, nikutakie Ukristo mwema na ubibi harusi mwema wa maisha yako ya wokovu hapa duniani. Bwana akubariki sana. Shalom.